Unapoanzisha biashara ya mama lishe utakumbana na changamoto nyingi. Hivyo inabidi uwe makini kupata ufumbuzi wa hizo changamoto. Vinginevyo biashara yako itayumba. Ili upate mafanikio ya biashara ya mama lishe, inabidi kukabiliana na changamoto mbalimbali za uanzishaji wa biashara. Zaidi ya kukabiliana na changamoto, inabidi uepuke kufanya makosa ambayo yanaweza kusababisha biashara yako isifanikiwe. Video hii ninaeleza jinsi ya kuepuka makosa 12 unapoanzisha biashara ya mama lishe. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie makosa 12 ya kuepuka biashara ya mama lishe. Kama unataka kuanzisha biashara ya mama lishe, inabidi kuepuka kufanya makosa 12 ambayo yanaweza kusababisha biashara yako isifanikiwe. Moja ni kutofahamu lengo la kuanzisha biashara ya mama lishe. Usianzishe biashara ya mama lishe bila ya kuwa na lengo la kuanzisha hiyo biashara. Ni lazima utafakari na kufanya uamuzi kuhusu lengo la kuanzisha biashara ya mama lishe. Mbili, kutokuwa na msukumo au hamasa ya kutaka kufanikiwa. Usianzishe biashara ya mama lishe bila ya kuwa na msukumo au hamasa ya kufanya hiyo biashara. Ukiwa umetayarisha dira na dhamira ya biashara ya mama lishe, vinaweza kukupa hamasa ya kufanikiwa. Tatu, kutochagua wateja sahihi wa biashara ya mama lishe. Usianzishe biashara ya mama lishe bila kuchagua wateja wa kuwahudumia. Inabidi ufanye utafiti kabla ya kuchagua wateja sahihi kwa kujibu maswali yafuatayo. Wateja wako ni nani? Wateja wako eneo gani? Unaweza kuwafikia wateja? Unafahamu mahitaji ya wateja? Unaweza kutimiza mahitaji ya wateja? Nne, kutofahamu mahitaji ya wateja wa biashara ya mama lishe. Usianzishe biashara ya mama lishe bila kufahamu mahitaji ya wateja. Hakikisha kuwa unayo majibu yote kuhusiana na mahitaji ya wateja wa mama lishe. Fanya mahojiano na wateja watarajiwa kuhusu mambo yafuatayo: aina ya biashara mama lishe ambayo wanapenda, unadhifu wa mama lishe kwenye hiyo sehemu, aina ya vivutio ambavyo wateja wanapenda, bei za chakula na vinywaji vya mama lishe, muda mzuri wa kutoa huduma ya mama lishe. Namba 5, kutofahamu uwezo wako wa kutosheleza mahitaji ya wateja. Usianzishe biashara ya mama lishe kama hauna uhakika na uwezo wako wa kutosheleza mahitaji ya wateja wa mama lishe. Kutosheleza mahitaji ya wateja kunategemea ukubwa wa mtaji wa biashara. Kama mahitaji ya wateja ni makubwa, basi itahitajika mtaji mkubwa wa kuendesha biashara. Namba 6, kutofahamu eneo sahihi la kufanya biashara za mama lishe. Usianzishe biashara ya mama lishe bila kufahamu eneo zuri la kufanya biashara. Ni vizuri uchague eneo ambalo wateja wengi wanaweza kupatikana. Usije ukaanzisha biashara kwenye eneo ambalo halina wateja. Vile vile, kufahamu kama eneo lina wateja, itabidi ufanye utafiti au utumie tafiti zilizokwishafanywa na watu wengine. Vile vile unaweza kupita kwenye eneo linalohusika na kuuliza maswali wakazi wa hilo eneo kuhusu biashara ya mama lishe. Saba, kutofahamu ushindani uliopo kwenye biashara ya mama lishe.
Unapoanzisha biashara ya mama lishe eneo fulani, inabidi ufahamu ukubwa wa ushindani wa kibiashara kwenye hilo eneo. 9 ni kutofahamu kiasi cha mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya mama lishe. Ni vizuri kwa mjasiriamali kufanya makisio ya mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya mama lishe. Hii itamsaidia kufahamu kama fedha za mtaji ulizonazo zinatosha. Kama hazitoshi, wapi unaweza kupata fedha za nyongeza kukamilisha mtaji unaohitajika. 10. Kutengeneza plani ya biashara ya mama lishe. Usianzishe biashara ya mama lishe bila kutengeneza plani ya kuendesha hiyo biashara. Ni muhimu sana utengeneze plani ya biashara ya mama lishe. Plani huwa ni kama dira inayokuongoza wakati unaanzisha biashara ya mama lishe. Wakati unatengeneza plani ndipo utakapofahamu kama una uwezo wa kuanzisha biashara au hauna. 11. Kutotengeneza mfumo wa kuendesha biashara mama lishe. Usianzishe biashara mama lishe bila kutengeneza mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Madhumuni makubwa ya kuanzisha biashara yoyote ni kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wateja na kupata faida. Ili kufikia hayo madhumuni, inabidi utengeneze mfumo utakaokusaidia kufanya biashara kwa ufanisi na pia kuwaridhisha wateja. Kutotangaza na kufanya promotion ya biashara mama lishe. Usianzishe biashara mama lishe kimya kimya kama vile unajiiba au unamwogopa mshindani wako. Anzisha biashara kwa kishindo kwa kuitangaza na kuwajulisha wateja uwepo wa biashara yako mpya ya mama lishe. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuepuka makosa 12 unapoanzisha biashara ya mama lishe. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.